Salam alaikum, natumai umzima. Karibu tena tuendelee na uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini. Jina langu ni B Kamau Millicent. Leo tutaangalia wahusika, sifa zao na umuhimu wao. Wahusika katika novela ya Mshale wa Matumaini, tukiangalia sifa zao na umuhimu wao. Wahusika au mhusika ni nani? Wahusika ni wingi wa mhusika, na tunaweza kusema mhusika ni kiumbe katika kazi ya fasihi. Kiumbe yeyote yule katika kazi yoyote ya fasihi anajulikana kama mhusika. Katika Mshale wa Matumaini, wahusika basi tunaweza kusema kuna Zingo, kuna Zahara, kuna Kadurenge Mlawatu, kuna Mzee Musambale, kuna wananchi wa Doneka, kuna Deno, kuna wazazi wa Deno, kuna wakaaji wa Mokowe. Wataje wote, wahusika ni wengi sana katika novela ya Mshale wa Matumaini. Hata wale wanafunzi wa kule Gera na wanafunzi wa kule Doneka ambako Zingo alikuwa akisomea kabla hawajahama, wale pia ni wahusika. Hata wale vijana 60 ambao walishikwa pamoja na Deno, wao pia na walimu pia waliofunza na Kadurenge, wote tunaweza kusema ni wahusika. Sifa za wahusika nazo ni nini? Sifa tunaweza kusema ni tabia za wahusika na ambazo zinaweza kuwa chanya au hasi. Na tutajuaje sifa za wahusika? Tunaweza kujua kutokana na maelezo ya wahusika wengine. Wahusika wengine wanasemaje kuhusu huyo mhusika? Basi kutokana na maelezo yao tunaweza kujua sifa ya wahusika wengine. Vile vile tunaweza kujua sifa za wahusika kutokana na matendo yao. Kama vile sifa zinaweza kuwa kama vile mpenda anasa, mcheshi, yule mtu ambaye anapenda kufanya wengine wakacheka ama anapenda kufanya michezo ya kuchekesha, tunaweza kusema yeye ni mcheshi, ama anapenda kufurahi tu. Yule ambaye anapenda raha tutasema ni mpenda anasa. Anaweza kuwa mwenye huruma, mwenye kujali na sifa zingine nyingi. Umuhimu wa wahusika nao unatokana na sifa zao na maudhui ambayo wanaendeleza katika kazi ya fasihi. Kumbuka, wahusika wanaweza kuwa wakuu, wadogo au wakawa wahusika wasaidizi. Wahusika wasaidizi ni wale ambao hujenga wahusika wakuu na kukuza maudhui. Hawa huja na kutoweka baada ya muda mfupi. Wahusika wadogo nao hawana nafasi kubwa katika hadithi. Vilevile wao husaidia kukuza wahusika wakuu. Wahusika wakuu ni wale ambao huchukua nafasi kubwa katika hadithi. Matendo muhimu katika hadithi huwahusu wao. Katika hii novela ya Mshale wa Matumaini basi tunaweza kusema mhusika mkuu ni Zingo, na hivyo basi tutaanzia na mhusika Zingo tujue sifa zake na umuhimu wake. Zingo ndiye mhusika mkuu na vilevile ndiye msimulizi wa hadithi Mshale wa Matumaini. Ni mwanawe Kadurenge Mlawatu na Zahara. Ni mwanafunzi shuleni na Kitare walipokuwa kule Doneka, na pia akawa mwanafunzi wa Gera Secondary for Refugee Children walipoenda huko wakiwa wakimbizi Gera. Sifa za Zingo. Zingo ni mwenye bidii. Na kwa nini ni mwenye bidii? Anatia bidii masomoni hadi akawa mwanafunzi bora shuleni mwake huko Gera. Hili tunapata katika ukurasa wa 56. Vilevile tunaweza kusema Zingo ni mwenye bidii sababu mamake anapougua yeye anatia bidii, anapanda mazao katika shamba lao. Walipoenda kumtembelea Mzee Musambale walisema kwamba walikuwa wamepanda shambani. Kwa hivyo tunapata sifa ya Zingo kuwa ni mwenye bidii. Zingo sifa ya pili yake ni kuwa yeye ni jasiri. Anasimama mbele ya watu katika mazishi ya Mzee Musambale na kutoa hotuba yake licha ya watu kufurika mazishini. Hiyo tunapata katika ukurasa wa 58. Vilevile tunaona akijikaza kwenda kanisani kila Jumapili licha ya unyanyapaa kutoka kwa baadhi ya waumini walipokuwa wakimhusisha na Kadurenge. Hapo tunapata kuwa yeye ni jasiri, hakuogopa hata ingawa anamsema yeye haogopi na anaenda kanisani. Kutokana na hiyo Kuwa alikuwa akienda kanisani, tunaweza kupata sifa yake nyingine kuwa yeye ni mcha Mungu. Mcha Mungu. Zingo ni mcha Mungu. Sifa ya nne, Zingo ni mwenye matumaini. Ana matumaini ya kufaulu na kuwa mwanasheria ili arudi kwao Doneka kutetea wanyonge na hususan watoto. Sifa ya tano, Zingo ni mpenda amani. Tunaambiwa kuwa hakupenda vurugu. Hata alipotazama vipindi kwenye runinga, alipenda vipindi vya amani. Kwa hivyo yeye ni mpenda amani. Zingo pia ni mzalendo. Kwa nini? Kwa sababu alitaka asome ili arudi kwao Doneka kutetea wanyonge na hasa watoto. Alipenda nchi yake, alipenda alipokuwa ametoka. Kwa hivyo ni mzalendo. Zingo pia ni mwenye utu au mwenye kujali, kwa sababu wakiwa njiani, kumbuka, alikuwa na maumivu, amechoka kutokana na safari, lakini hakutaka mamake ajue. Hiyo tunapata katika ukurasa wa 18. Hakutaka mamake ajue sababu aliona kwamba mamake akijua atakuwa anamuongeza maumivu, atakuwa anaongeza mamake shida, na tayari alikuwa akiona mamake pia ana shida zake. Sifa ya mwisho ya Zingo ni kuwa yeye ni mtiifu. Alimpenda mama yake na hakupenda kumkasirisha. Kwa hivyo yeye sifa yake hapo, yeye ni mtiifu. Umuhimu wa Zingo. Zingo anaendeleza maudhui ya elimu, malezi na pia dini. Vilevile Zingo anakuza dhamira kuwa matumaini na bidii hulipa. Zingo pia anatumika kuonyesha athari za ukabila hasa kwa watoto. Ikiwa una sifa au umuhimu wa Zingo ambao ungependa kuongeza, ongeza, una uhuru wa kuongeza kwenye sehemu ya maoni. Mhusika wa pili ambaye tutamwangalia ni Kadurenge Mlawatu. Kadurenge Mlawatu alikuwa ni bwanake Zahara na babake Zingo. Alikuwa mwalimu kule Doneka katika shule ya Nakitare na ndiye aliyeongoza vita vya kikabila huko Doneka. Sifa za Kadurenge Mlawatu. Sifa ya kwanza ni kuwa yeye ni katili. Aliongoza katika mauaji ya watu Doneka. Ndiye aliyekuwa kiongozi aliyeongoza vita vya kikabila vilivyosababisha mauaji ya watu. Kwa hivyo yeye ni katili. Sifa ya pili ni msaliti. Anasaliti familia yake. Anasababisha vita vinavyofanya familia yake kuwa wakimbizi. Vilevile anasaliti wananchi wa Doneka. Yeye kama mmoja wa wananchi wa Doneka alifaa adumishe amani, lakini badala yake anaongoza vita huko Doneka. Anasaliti wananchi, ni msaliti. Kadurenge pia ni mkabila. Alikuwa na chuki sana sana kwa Wareba, akisema kuwa walipendelewa katika uongozi, biashara na hata kazini. Kadurenge ni mbinafsi. Tunapata katika ukurasa wa 3 kuwa alikuwa na ubinafsi mwingi, tabia ambayo Zahara hakupenda. Sifa ya mwisho ya Kadurenge Mlawatu ni kuwa ni mwenye bidii, sifa ambayo ni chanya, tofauti na hizo sifa zingine ambazo ni hasi. Mwenye bidii kwa nini? Alikuwa mwalimu katika shule ya Nakitare. Yawezekana kuwa ili awe mwalimu lazima alikuwa amesoma. Kwa hivyo hapo tunaweza kusema Kadurenge ni mwenye bidii. Umuhimu wa Kadurenge Mlawatu. Anaendeleza maudhui ya ukabila, ukatili na usaliti. Anaendeleza pia maudhui ya elimu kwa sababu alikuwa mwalimu katika shule ya Nakitare. Vilevile anatumika kuonyesha matokeo ya ukatili na uuaji, kwa sababu tunaona akikamatwa kwa kusababisha vita vya kikabila Doneka. Kwa hivyo huo ndio umuhimu wa Kadurenge Mlawatu. Kumbuka mwanafunzi, ni makosa kumrejelea Kadurenge Mlawatu kama Baba Zingo.
Sababu Kadurenge ametajwa jina lake halisi kama Kadurenge Mlawatu, unapotaja wahusika katika novela usitaje Baba Zingo. Ndiyo tunajua ni Baba Zingo, lakini rejelea mhusika ama ni vyema kurejelea wahusika kwa majina yao halisi. Tunaye mhusika Zahara ambaye ni bibie Kadurenge Mlawatu na mamake Zingo. Na kama nilivyotaja awali, usimrejelee Zahara kama mama Zingo, mtaje ama mrejelee kwa jina lake halisi. Zahara alikuwa mfanyabiashara, alikuwa akiuza nguo katika soko la Namuyange na anaaga kutokana na shinikizo la damu. Sifa za Zahara ni mlezi mwema. Alimlea Zingo kwa nidhamu, na ndio maana tunaona Zingo akiogopa kufanya mambo mengine, kama vile wakiwa njiani, Zingo alitaka kufuata wazee walioenda kumzika Bizulu, lakini anaogopa kwa sababu anaona mamake atamuona, kwa sababu yeye alikuwa amelelewa kwa nidhamu, kwa heshima, alikuwa amelelewa vyema. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya Zahara kuwa ni mlezi mwema. Zahara ni jasiri. Zingo anaeleza kuwa mamake alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri aliowafahamu. Alikuwa mkakamavu kushinda baadhi ya wanaume. Tunapata hilo katika ukurasa wa 3. Kwa hivyo Zahara ni jasiri. Zahara pia ni mkakamavu. Sifa nyingine ya Zahara ni kuwa ni mshauri mwema. Alimshauri Zingo kuhusu maisha, kuwa alimwambia Zingo ajikaze kwa kuwa yeye ni kijana wa kisasa. Hayo mashauri ama huo ushauri, samahani, tunaupata katika ukurasa wa 50. Zahara sifa nyingine yake ni kuwa ni mwoga. Katika ukurasa wa 2 tunaona akiogopa sana kuhusu hali ya Doneka. Huo uvumi ulimtia wasiwasi mwingi. Umuhimu wa Zahara. Anaendeleza maudhui ya kazi, malezi na ndoa. Ametumika kuonyesha athari za ukabila na migogoro, kwa sababu anahamishwa kwao na kuugua sababu ya vita mpaka anaaga. Mzee Msambale. Tuangalie sifa na umuhimu wa Mzee Msambale, lakini kwanza ni maelezo mafupi kumhusu. Alikuwa kiongozi wa wakimbizi na mmoja wa wakimbizi waliotorokea Gera. Familia yake iliuawa huko Doneka. Tunaelezwa kuwa alikuwa na bibi na mwana mmoja wa pekee, lakini waliuawa huko Doneka. Mzee Msambale anaaga dunia akiwa huko Gera. Sifa za Mzee Msambale. Sifa ya kwanza, Mzee Msambale ni mkakamavu. Aliongoza kundi na hakuwa na wasiwasi kama wakimbizi wengine. Wakimbizi wengine walikuwa na wasiwasi sana, lakini Mzee Msambale, Zingo anatueleza kuwa alimuona akiwa mkakamavu sana, hakuwa na wasiwasi kama wakimbizi wengine. Sifa ya pili, Mzee Msambale ni mshauri mwema. Alikuwa akimshauri Zingo azidi kutia bidii masomoni. Hiyo tunapata katika ukurasa wa 37. Zingo hata anaamua kuendelea na masomo yake baada ya ushauri wa Mzee Msambale. Vilevile Mzee Msambale aliwashauri wakimbizi wajikaze huko safarini. Wakiwa safarini, katika ukurasa wa 21 tunaona akiwaambia tuko karibu kufika, msichoke. Kwa hivyo tunapata sifa yake kuwa ni mshauri mwema. Sifa nyingine ni mwenye kuwajibika. Mzee Msambale anawajibika na kuongoza wakimbizi wengine mpaka Gera. Sifa nyingine, Mzee Msambale ni mwenye hekima au mwenye busara. Aliongoza kundi la wakimbizi hadi Gera kwa hekima. Vilevile, kutokana na ushauri ambao alikuwa akimpa Zingo, samahani, kutokana na ushauri ambao alikuwa akimpa Zingo, tunaweza kuona hekima yake katika ushauri huo. Mzee Msambale pia ni jasiri. Aliongoza wakimbizi kwa ujasiri.
Wakiwa njiani, anaenda na kuomba waruhusiwe kulala katika kijiji cha Mokowe giza ilipoingia, na akaona wakimbizi wamechoka sana. Kwa hivyo tunaona ujasiri wake. Vilevile kwa kuomba, kufikiria kuwa aombe mahali waruhusiwe kulala, pia hiyo inaoana na ile sifa ya kuwa ni mwenye busara, ni mcha Mungu. Katika ukurasa wa 38 tunaona kuwa Mzee Msambale alikuwa akienda kanisani, kwani Zingo na Deno walipoenda kumtembelea walimpata akiwa ametoka kanisani. Sifa nyingine ni mwenye utu. Katika ukurasa wa 22 tunaona akihuzunika kutokana na kifo cha Bi Zulu. Kwa hivyo tunaweza kusema vile anahuzunika, tunaweza kusema Mzee Msambale ni mwenye utu. Sifa ya mwisho ni kuwa Mzee Msambale ni mwenye kujali. Alimjali Zingo na aliposikia kuhusu hali yake kutoka kwa Deno akaamua kumtembelea ili akamshauri na kumpelekea chakula. Alimjali. Kwa hivyo Mzee Msambale ni mwenye kujali. Umuhimu wa Mzee Msambale. Anaendeleza maudhui ya uongozi, mabadiliko na maudhui mengine. Ametumika kuonyesha athari za migogoro, kwa sababu tunaona familia yake ikiangamia huko Doneka. Tunaona athari za vita vya kikabila. Umuhimu mwingine ni kuwa Mzee Msambale ametumika kuwakilisha watu wema katika jamii wanaowajali wengine, kama vile anavyomjali Deno na Zingo. Huo ndio umuhimu wa Mzee Msambale. Mhusika wa tano na wa mwisho ambaye tutaangalia ni Deno. Deno alikuwa ni rafikiye Zingo na mwanafunzi ambaye walisoma pamoja na Zingo katika shule ya Nakitare. Deno pia ni mmoja wa wakimbizi walioathiriwa na vita vya kikabila Doneka na kuhamia Gera. Sifa za Deno ni mshauri mwema. Anamshauri Zingo asikate tamaa. Sifa ya pili, Deno ni mwenye kujali. Alijali Zingo hadi akaamua kumwambia Mzee Msambale kuhusiana na hali ya Zingo, kuwa Zingo alikuwa amewacha shule ili angalau Mzee Msambale amsaidie, na tunaona Mzee Msambale akihusika, akimtembelea Zingo, akamtembelea na kumshauri. Kwa hivyo Mzee Msambale alimtembelea Zingo kwa sababu ya Deno, kwa sababu Deno alimjali Zingo. Vilevile wanapomtembelea Mzee Msambale wakiwa na Zingo, alafu taarifa zikaripoti kuhusiana na kisa cha Doneka na vile majambazi sugu wamekamatwa, Zingo alihuzunika na kuwaacha. Lakini Deno alipoona huzuni ya Zingo akaamua kumfuata. Hiyo inaeleza kuwa Deno ni mwenye kujali. Sifa ya mwisho, Deno ni mwingi wa hisia. Analia sana na kuwa na chuki na Zingo mwanzoni, akikumbuka kuwa babake Zingo Kadurenge Mlawatu ndiye aliyeteketeza nyumba yao na kuwaua wazazi wake. Kwa hivyo tunajua kuwa Deno ni mwingi wa hisia. Alikuwa akilia sana, hataki mambo ya Zingo. Umuhimu wa Deno. Anaendeleza maudhui ya elimu, ukosefu wa maadili, kwa sababu tunaona akihusika na kundi lililoendeleza wizi na ubakaji. Umuhimu wa pili, Deno anatumika kuonyesha athari za vita vya kikabila, kwa sababu anabaki yatima baada ya wazazi wake kuuawa. Hizo ni baadhi tu za sifa na umuhimu wa wahusika Zingo, Zahara, Kadurenge Mlawatu, Mzee Msambale na Deno. Ikiwa una sifa au umuhimu ambao ungependa kuongeza, jisikie huru kuongeza kwenye sehemu ya maoni ili sote tuelimike, sote tujifunze, maanake kila siku tunasema fasihi ni kioo cha jamii. Tumefika mwisho wa video. Asante kwa kutazama au kwa kusikiliza. Mungu akulinde mpaka tutakapoonana tena, tuendelee kuchambua maudhui na dhamira na pia mbinu za lugha katika novela Mshale wa Matumaini.
Kwa heri.